Moja kwa moja na kupeleka hadi Uchina ambapo ligi ya soka nchini humo imezua msisimko vijijini. Tizama.
Mambo na karibu katika kipindi cha IfahamuChina. Mimi ni Zakia Peng. Ligi ya soka ya kijiji yenye sifa pekee imeleta shauku ya soka kwenye vijiji vya mlimani katika msimu wa joto na kuvutia maelfu ya mashabiki wa soka kote nchini China kwenda mkoani Guizhou, kusini magharibi mwa China. Ligi kuu ya soka ya kaunti ya Hemei inayojulikana kama ligi kuu ya vijijini imeanza mwezi uliopita katika kaunti ya Rongjiang mkoani Guizhou. Wacheza soka kutoka timu 20 za ligi hiyo ni wakazi wa huko kutoka sekta mbalimbali za maisha kama vile wachuuzi wa samaki, wachinjaji, madereva na watumishi wa serikali. Wachezaji hao wa ridhaa wanafanya chini juu na kucheza kwa bidii katika uwanja wa michezo wakati watazamaji wakishangilia na kupiga makofi. Watazamaji wakiwemo watoto, watu wazima na wazee, wote wanapiga vifijo wakishangilia na kutia moyo timu ya maskani yao. Wakati mtangazaji akitangaza mechi hiyo moja kwa moja kwa uchangamfu mkubwa usio na kifani kuliko mechi zozote za soka ya kulipwa. Wakati huo huo, wakazi wa huko wa makabila ya Miao au Dong wanatumia muda wao kujiandaa kutumbuiza kwa nyimbo na ngoma za jadi za utamaduni, wakivaa nguo za jadi kung'arisha mechi hizo na kuibua shangwe kubwa la watazamaji 50,000. Kaunti ya Rongjiang ilianza kufuatilia michezo ya soka kuanzia miaka ya 40 karne ya 20, na sasa kila kijiji cha kaunti hiyo kimeanzisha timu ya soka isiyopungua moja. Viwanja vyote 14 vya soka vinavyofuata kigezo cha kawaida vimefunguliwa bure kwa umma katika kaunti hiyo iliyoko milimani kusini magharibi mwa mkoa wa Guizhou. Kaunti hiyo ikiwa chimbuko la maendeleo ya mechi za soka vijijini, inajitahidi kubadilisha ushabiki wa nchi mzima kwa kufanya mechi za ligi kuu ya soka vijijini kwa mafanikio na kuwa faida kubwa zaidi kwa jamii za huko. Video za mechi hizo zimeenea haraka katika mtandao wa internet, huku zikiwavutia watalii kutoka sehemu mbalimbali nchini China kutalii katika kaunti hiyo. Hii imekuwa fursa kwa wakazi wa huko kutoa huduma za chakula, malazi na bidhaa za kilimo kwa watalii. Kwa mujibu wa takwimu husika, idadi ya watu wanaotazama mechi zinazoonyeshwa moja kwa moja katika mtandao wa internet na video fupi kuhusu mechi hizo imezidi mara milioni 200, na habari zinazohusiana na mechi hizo zimesomwa kwa mara zaidi ya bilioni 2. Wachambuzi wanaona kuwa ufuatiliaji mkubwa kuhusu mechi mbalimbali zinazofanywa vijijini ikiwemo ligi kuu ya soka vijijini na VBA umeonyesha kuwa mahitaji ya utamaduni na michezo ya wanavijiji yanaongezeka siku hadi siku. Na kwa upande mwingine, mechi hizo zinazopamba moto zinatokana na msingi imara wa umma ambazo zinaweza kubuni mtindo mpya wa utamaduni. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.